Khalqu Af'al al-Ibad, kile kitabu mara ya kwanza kuchapishwa kwa ile hirs alikuwa nayo Sheikh Hafidh al-Hakami, ndugu yake asema, eleza kuwa alipoiona nuskha ya Khalqu Af'al al-Ibad katika maktaba ya al-Haram al-Makki akavuta pumzi kama mtu ameona chakula kitamu na ana njaa. Ile kitabu kipo hiki, naomba nipatie. Wakati ule hakuna photocopy, naomba unipe nikiandike, kesho nitakiregesha. Ndugu yake asema akashika kalamu na daftari, usiku mimi nimelala, akakaa wakiandika kile kitabu, akafanya nasakh kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Adhana ya alfajiri yaadhiniwa ya kwanza, naye apiga full stop, amaliza kuandika hicho kitabu. Amaliza kukiandika, amwambia ndugu yake, niwache nilale kiasi cha adhana ya kwanza mpaka ya pili. Kalala, kaamka, akaswali, akarejea kwa sahibu almaktaba, hiki hapa kitabu chako bana, amana kama nilivyokuambia alfajiri, akakiregesha. Akawa yomfanyia mzaha yule sahibu almaktaba, amwambia mimi nasikia wewe kichwa chako cha hifadhi ajabu, isije ikawa ushakihifadhi kitabu. Ndugu yake asema akaanza kutabasamu yoche, amehifadhi kweli kwa usiku mmoja. Khalqu Af'al al-Ibad, kitabu cha Imam Bukhari, amekihifadhi mwanzo mpaka mwisho. Subhanallah, hadhi mawahib Allah subhanahu wa ta'ala achagua katika waja wake akawapa mauhiba. Almuhim, Sheikh Hafidh al-Hakami alikufa akiwa kijana mdogo sana, miaka 35 takriban.